Habari za jioni. Kwanza niseme tu kufanya D.VOICE Tour ni katika sehemu ya mimi kujipima ukuaji wangu, kuangalia D.VOICE wa mwaka mmoja Wasafi ukuaji wake upoje, ana watu wangapi, anaweza akaandaa show wakaja watu wangapi, ili mradi ninapotaka kuandaa project yangu kubwa zaidi na kuwa tayari katika akili yangu ninajua kabisa naanzia wapi na malizia wapi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia ni katika sehemu ya kukutana mimi na mashabiki zangu ambao wako mbali na mimi. Kuna mashabiki ambao wako kama huko tuseme Nyamongo, Mwanza, wanatamani kuona D.VOICE, hajawahi kwenda, wanatamani kumuona D.VOICE, msanii wetu tutamuonaje, tutampataje?
Mm.
Kwa nimeona kurahisisha nikakutane kwanza na mashabiki zangu. By the way, pia ningesema tu shukrani sana kwa uongozi wa WCB kwa sababu umetengeneza uaminifu leo hii watu kama Mandas kuwekeza hela yao katika tour yao, hususan msanii wa Singeli.
Mm.
Unajua wasanii wa Singeli wanaonekanaga vibaka ujue.
Yeah.
Kwa mtu kuchukua hela yake, kuamua kuwekeza hela nyingi, kuamua kuzunguka na wewe hivyo. Wengine wanaweza kuona zunguka na duka langu la simu taweza kaiba simu. Unajua. Lakini mtu kuamua kukuamini, watu kama Mandas kuamua kukuamini kufanya kazi na wewe, hii ni miongoni mwa sehemu ambayo mimi binafsi inazidi kunifariji, hususan nikiwa kama miongoni mwa msanii ambaye natamani kuona Singeli inafanya vizuri sana. Hii kwanza ni heshima sana kubwa kwangu. Lakini pia kama alivyosema Bilevo Baba, Wasafi inakupa msanii platform, wewe unatakiwa sasa ujue platform nitaitumiaje.
Mm. Yeah.
Haina haja ya mimi kumfuata Diamond kuchukua hela yake milioni 50, milioni 60 wakati nina platform au nina watu ambao tunaweza tukashirikiana kama Manda Store, tukachukua fedha, tukawekeza, tukafanya biashara, tukapromote.
Yeah. Yeah.
Unajua haina haja ya kwenda kuchukua milioni 50 mahela ya Diamond wakati Diamond kasha kutengenezea platform ya wewe kupata fedha, platform ya wewe kujiendeza.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo kama msanii ambaye nimeamua kuchukua kutumia platform ambayo nimewekezewa, nikamcheki Bilevo Baba, nikamwambia bwana, mimi nina tour yangu, nikampa wazo langu, akaniambia basi usio na wasiwasi mdogo wangu, Mandas yupo, kuna hela atatupa.
Mandasi yupo. Mm.
Kwa hiyo tukamcheki mzee Mandas bwana, akasema bwana, tulia mdogo wangu, usio na shaka, nakupa kibunda, sio tu kibunda, na tutakuwa tunazunguka mimi na wewe kila sehemu utakapokuwa unataka.
Mm. Hapo hapo.
Na sio hivyo tu, akanipa ofa kwamba kama kuna chochote utadelay nje ya makubaliano ya kazi binafsi utaniambia.
Yeah.
Kwa hiyo ni heshima sana, asante sana mzee wangu Mandas. Lakini pia lengo la D.VOICE Tour pia lingine ni katika kupushi mziki wa Singeli. Unajua mziki wa Singeli tupo sema sasa hivi tupo katika position nzuri, kwa lazima tupushi. Kuna vitu ambavyo kwenye Singeli havijafanyika, lazima mimi nivifanye kuonekana kama hivi. Ukizungumzia naweza nikasema mimi ndo msanii wa kwanza wa Singeli kuita place yenye waandishi wengi nchini.
Yeah.
Wenyewe si mnaona hamna msanii mwingine ambaye anaweka. Ndio maana sasa hivi nimemwambia sitaki ufalme, sitaki nini. Mimi nimeamua kuwa rais wao. Nimeamua kuwa rais wa Singeli kivipi? Mimi ndo na category kutokana na viwango vyao. Najua wewe kiwango chako wewe utaishia Mtwara, wewe kiwango chako utaishia Mwanza, wewe utakuwa una perform tu hautopata hiti. Mimi kama rais wao.
Eh.
Kwa hiyo nimeamua kusimama kama rais kwa sababu sasa unavyozungumza watoto kwa piga piga kelele katikati hapa, nimetia Singeli mbili tu kimya.
Wamepotea wote.
Ukislide TikTok nyumba yangu na Zuchu inachoma tu masikio, anachoma mpaka wengine wamenunua pamba. Kwa kukuonesha tu nafasi yangu, ukubwa wangu.
Eh.
By the way, mimi nimetengeneza Singeli inapigwa Nigeria, watu wanaimba kama naimba nini sijui, mpa Singeli Jux. Kuzungumza katika EP ya Jux ni miongoni mwa Singeli yetu, ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimefanya vizuri kinambers, kiwatu kusikiliza kivyo vyote.
Yeah.
Kwa hiyo ni katika kupushi pia mziki wetu wa Singeli kuonekana Singeli na inafika mbali. Lakini pia nidokeze tu kwamba hata mzee Mandas pia tuliongea, tutashirikiana naye mwisho wa mwaka huu nitakuwa na East Africa sasa tour ambayo itahusisha nchi zote za East Africa.
Yeah.
Lakini sasa nikaona kabla ya kufanya East Africa nifanye kwanza ndani, tuone kwanza nguvu yetu ya ndani, kwa sababu nitakuwa na project nyingi, nitakuwa na tour East Africa, lakini pia nitafanya show yangu kubwa ya Singeli nchini. Hapa ninavyoongea nyewe tukitoka hapa naenda kumtia Baba Levo Singeli moja.
Eh.
Kiufupi sasa hivi wasanii wote nawaimbisha Singeli.
Niimbishe singeli baba, mahali yangu ni ngumu sana.
Na suti yako. Kwa hiyo ni katika kupushi mziki wa Singeli, lakini pia katika kuonesha ukubwa wangu na nafasi yangu. Ujue kama nilivyosema mimi naongoza kinamba sasa hivi ni miongoni mwa msanii. Sasa hivi ukitaja madogo janja nchini huwezi kumwacha D.VOICE. Ni sometimes na mapalingi paka na mabigi. Ninavyozungumza na nyinyi hapa waandishi wa habari, na nyimbo mbili ziko trending. Na hapo ninapozungumza na nyimbo mbili zipo trending kaka, misukosuko kibao, mara sijui Diamond kaoa, mara sijui Jux kafanya nini, yani na bado tunabisha nao.
Unapenya humo humo ya.
Tunapenya, tunabisha nao wazee TikTok huko ukiingia na kichafua mtaani, jana kwa kwenye show na perform magoma wote watu wanaitika. Kwa hiyo ni katika kuonesha tu nafasi yangu mimi kama D.VOICE. Kuna watu unajua wanachukulia poa. Sasa utakiwi kuchukulia poa. Kama D.VOICE nimetamani kuonesha nafasi yangu, hivyo nipende tu kutoa tena shukrani kwanza kwa Watanzania wote, Taomba watokee katika D.VOICE Tour, watu wa Shinyanga, watu wa Nyamongo, watu wa Mwanza. Tunaanza na nyinyi kabla ya kumsindikiza tajiri kuelekea London kwa mara ya kwanza. Watu walijua tu kujiita London boy nimeaniliu kwa na target. Tumekuja tunaingia London hapo, unajua. Kwa hiyo nipende pia kutoa shukrani kwa uongozi wangu wa WCB na brothers wangu wote wakina Bilevo Baba, wasanii wote ambao wananisupport, kwa sababu wao wanasababisha kuonekana tu nipo karibu nao tu ni platform. Unajua kukaa na mtu kama Baba Levo sasa hivi ambaye kakuzidi nafasi katika jamii ni platform ya kujengea uaminifu, ni platform ya kujengea michongo mingine ya fedha. Lakini pia ningependa kutoa shukrani kwa mdhamini wangu mkuu Mandazi mzee, asante sana, umewezesha mchongo.
Mtu wa maana kabisa.
Shukrani sana kaka. Ningependa tu kuambia watu wangu wa Nyamongo, wa Mwanza, wa wapi pia wa Shinyanga.
Shinyanga.
Mimi mwenyewe binafsi nikitoka hapa naenda kukopa simu kwa Mandazi. Bwana Mandazi, naomba nije kukopa simu.
Yeah.
Nikitoka hapa mimi nitakuwa kiongozi wenu wa kukopa, kwa mtu daiwa peke yenu, mtadaiwa na mimi. Lakini pia na wadhamini wengine wote, Kiseki asante sana, Smart Genie asante sana, lakini shukrani za dhati sana ziende kwa mzee wangu Mandazi Store. Bwana, usiogope kukopa. Na mzee katurahisishia kabisa, unapata mbala unachezea tena, hakufuati mara kwa mara, umeambiwa unaamua wewe unalipa kwa awamu.
Yeah.
Na kinachotakiwa wewe sio hela, nenda tu na kitambulisho chako. Unaona uvivu gani kutoka na kitambulisho chako?
Yeah.
Kama kawaida D.VOICE Party lazima zijae. Sasa wewe kama unakuja na mpenzi wako, njoo na kitambulisho chako mapema, unaweza kashangaa mpenzi wako alilia tambo pale na kisoswadu, unaanza kuhangaika kati Mandazi yupo. Kwa hiyo imekurahisishia, hata mpenzi wako akilia tambo pale pale kwenye show, wewe unatoa kitambulisho, tutoi hela bwana, kitambulisho changu hiki niandikeni, unachukua mbala, unasebenza.
Yuko pale ya. Yeah.
Asante sana baba.
Nashukuru sana. Bane, makofi kidogo kwa D.VOICE. Tunashukuru sana na kwa ufupi kazi inaenda kufanyika ni hiyo, na sisi kama Mandasi Store ni kweli kabisa kwamba tutaenda kuwakopesha watu simu katika show za D.VOICE, na unatakiwa uje na kitambulisho chako cha NIDA au kura au kitambulisho leseni yako ya kuendeshea gari. Njoo pale utapewa maelekezo namna bora ya kuweza kukopa simu unayoitaka na vigezo na masharti vingine utapewa na wataalamu wetu ambao watakuwa wako site. Kwa kusema hayo machache, kuna mtu yeyote ana swali lolote kuhusiana na tour ya D.VOICE au kuhusiana na Mandasi Store? Kuna mtu yeyote ana swali? Nakusikia.
Swali langu linaenda kwa Mandas. Mimi kama Official Boy natokea wako Jaco TV, na swali langu linahusu kwamba je, kuna kianzio chochote endapo mtu anakuja kukopa simu kwenye hiyo tour?
Yeah. Yeah, hilo sasa nitakujibu mimi kwa sababu ni balozi na najua kila kitu. Mimi ndo mtaalamu wa haya mambo. Kila simu utakuwa na 23% ya tunasema ya bei ya simu ambayo unataka kuichukua. Na hiyo tumefanya hivyo kwa sababu sisi hatuna wasiwasi na Watanzania kama tukimpa simu ataenda atakimbia nayo atafanyaje. Sisi tunaamini watu. Na kumbuka, haijalishi uwe umeajiriwa au uwe haujaajiriwa. Yaani wewe uwe ni mzurulaji tu wa mtaani, lakini una kitambulisho chako cha NIDA, sisi tunakuamini kwamba wewe ni Mtanzania na hela yetu utaleta. Sijui kama unanielewa. Maana kuna wengine lazima uwe umeajiriwa na ofisi fulani, sijui nani, uwe conductor, uwe mzurulaji, uwe ni mpiga debe, uwe ni muuza nyanya, muuza mahindi, sisi tutakupa tambo, utalilipa kidogo kidogo na utachagua tambo unalotaka kutokana na hadhi yako, kutokana na kipato chako ambacho uko nacho. Utalipa asilimia 23 and then baada ya hapo hizo zingine zinazobakia zote tutakupa simu, utalipa kidogo kidogo. Sawa baba? Nashukuru sana.
Mimi na swali kwa D.VOICE hapa.
Bro.
Amefanya tambo nzuri sana kuhusiana na anafanya vizuri kwenye kipindi ambacho nchi ina matukio mengi makubwa ambayo watu wanayajadili.
Sahihi. Sahihi.
Lakini kwenye issue ya wimbo ambao ameutaja wa Jux na yeye ambaye vizuri na Jay, uleta mushkeli hapa katikati ya mwenzake ambaye wamekuwa wote mtaa mmoja, pia wazazi wao ni marafiki na Kunta alilalamika. Sasa labda kupitia nafasi hii ni kweli alirudia ule wimbo ama inakuwaje? Kwa sababu tukisikia hapa
Yule naye pengo ni kubwa kuliko maisha.
Bwana sawa.
Meja Kunta
tumsikie D.VOICE anasemaje kwenye hilo.
Sawa, sasa
tutamng'oa lile jino bandia tu.
Kwa sababu hapa pia Baba Levo umesema kwamba wasanii wa WCB pia wanaandikia hadi watu wengine wimbo.
Yeah.
Sasa inaonekanaje msanii wa WCB?
Meja Kunta ana pengo na watu waliomziba lile pengo aliwageuka. Na wajua wale management yake ya kwanza ya Meja Kunta ambao walitoa hela kwenda kuziba lile pengo, alikuja kukorofishana nao akasema hataki. Nakwambia kweli mimi sijajua. Na tawaambia wale jamaa waje wakachukua lile jino lao, kwa sababu unajua mwisho wa siku no, lazima uweze kwa Huwezi kuwa na mdomo na kati tunajua siri zako. Tawaambia wale ile management ya kwanza wakachukua jino lao ili Meja Kunta arudi kwenye pengo lake.
Bwana, asante sana.
Mwambie wana.
Sasa ningependa niliweke sawa hili swala kwa sababu sikutaka kulizungumza kwa muda mrefu. Mimi ningependa tu nitoe ushauri kwa mabrothers wangu, lakini kwa wasanii wote wa Singeli. Ujue Singeli sasa hivi, mfano kama mimi nafanya muziki ni biashara, kwa sababu ndio inaendesha maisha yangu, inaendesha kila kitu. Yani mimi sina biashara nyingine nje ya muziki. Kwa hiyo inapokuja kwenye sekta ya kazi yangu nahitaji serious kidogo uwepo. About Meja Kunta nilifanya naye wimbo X18. X18 mimi nilirekodi, ulikuwa ni wimbo wangu toka 2019. Mimi na topiki zangu nimerekodi, mfano t-shirt yangu ni topiki yangu toka mwaka 2018 ninao kichwani. Nikaamua nikarekodi ule wimbo, nikamtafutaga kipindi cha kwanza Meja anakaa Tabata akanikwepa. Nikamtafuta kipindi anakaa Salasala, I think so. Nikamwambia brother, na idea yangu hivi na hivi, nina wimbo wangu kweli. Tukaenda studio nikarekodi ule wimbo wangu mwanzo mwisho. Katika kurekodi nikamtumia meneja wake wa Soiso, kwa sababu bosi wake Jimeka alisema fanyeni wimbo tutaenda kushoot South. Mimi nikampigia hadi mzee, nikamwambia tajiri na wimbo na Meja, mzee akasema baridi, fanyeni naye kwa sababu kaka yako kafanya naye, kwa sababu sisi hatuwezi kutoa nyimbo bila ruhusa ya mzee. Mzee akaruhusu. Lakini sasa meneja akasema yule wimbo hakuupenda.
Vesi mbaya ya nanili.
Tosi shahidi, nimewaforce sana, nimepiga kwa sababu Tosi anashinda sana na Wasoiso, nimepiga sana nikamwambia Tosi, mnaweka wimbo ni mbaya. Piga sana simu, akaniambia wimbo sijui nyinyi kutokana na talent yenu wewe na Meja mnaweza mkafanya wimbo mkubwa zaidi ya huo.
Yeah.
Sasa mimi sikubisha. Sasa haimaanishi kwamba wewe wimbo umeukataa, wimbo wangu utakuwa ni mbaya. No. Mimi nikauchukua ule wimbo wangu mbaya ambao management nyingine hakupenda, nikafanya wimbo mwingine, nikafanya mwingine mbili na Meja, management ikachagua wimbo mmoja. Kwa katika ule wimbo ambao ulichagua, mimi sikuutoa wala sikuutiza wala sikuchukua neno mpaka sasa hivi ule wimbo uko. Kwa mimi nikachukua zile nyimbo zangu ambazo zilikataliwa nikaamua kuzimba mwenyewe kwa sababu mashairi ni ya kwangu, biti la kwangu.
Hilo ni kosa hilo.
Kwa mimi sikuona kosa la mimi kusema kwamba kuchukua wimbo wangu kuuimba sehemu nyingine. Even if hata nilivyompigia Meja akaniambia mimi nimelalamika kosa, kwa nini hakunipa taarifa? Nikamwambia sikukupa taarifa kwa sababu ule wimbo tuliofanya mimi na wewe ambao ulishapitishwa upo. Kwa mimi sioni faida ya kutoa taarifa, angalia kwa ule wimbo hauko katika mahesabu yenu, na wimbo mimi kwa sababu ni hatimiliki yangu, mashairi ni ya kwangu, mimi nina haki ya kuimba wimbo wangu kokote na msanii yote ninayemtaka.
Jamani, mimi nashangaa hivi sijui ni nini ambacho kinasumbua kichwa hapa.
Yeah.
Maelezo ni mafupi yanaeleweka. Wimbo walifanya management ikaukataa, mwenye wimbo akauchukua, akamtoa Meja Kunta akafanya na watu wengine.
Chukua kaimba na mtu mwingine.
Huwezi kumpangia. Mimi mwenyewe nishafuta watu wengi sana kina Linux na nishafuta kwenye nyimbo zangu. Unaweka mtu mwingine mnafanya naye kazi. Sijui kama unanielewa. Ni kitu cha kawaida sana.
Kwa hata uwasilishaji wake wa malalamiko alitakiwa aweke kama da mdogo wangu, labda utakiwa unipe taarifa, lakini maelezo yake yalikaa kama vile umeiba wimbo. Unaelewa? Kwa watu wengi wakachukua kama vile nimeibia nyimbo. By the way nilikaa kimya kwa sababu mimi na Meja tunaheshimiana sana. Mimi kwa Meja nawaheshimu sana, lakini tungesema twende neno tu neno, mzee mimi naongea.
Yeah.
Yaani wimbo ni wangu, sema kusema nimeibaje wakati mashairi yangu
Jibu ni lipi? Uliiba hujaiba?
Utajibia kitu chake mwenyewe.
yote.
Na huo wimbo mwingine utautoa ambao umefanya
Hatutoi. Hatutoi. Nasema hivi, hatutoi.
kwa sababu
Atulie. No, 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 no. Kama anataka wimbo mwingine utoke, kama anataka wimbo mwingine utoke, afute hizo kauli za kumsingizia msanii na kila kitu. Hiyo ndo shukurani ya kusema sasa tuendelee na mahusiano. Unajua huyu anaaminiwa na umma.
Kweli, kweli.
Ukishatengeneza kama ni mwizi ni nini, inatengeneza picha mbaya.
Haikai vizuri. Haikai vizuri.
Alafu hatuwezi kukupa bonus ya kufanya tena kwa sababu Meja Kunta sasa hivi ukimwangalia Meja Kunta kiuhalisia, ukitaja wasanii top 110 hayumo. Nakwambia ukweli, taja, mimi nitakutajia wote ukitaka.
Wasingeli au
Nakutajia wote wa Singeli umkuti Meja Kunta. Nakutajia wote, utamtaja D.VOICE, utataja Paten, utataja Swiss Agent, utataja Swiss nanili, Makabila yuko namba 11 huko. No, nakwambia kweli. Nakwambia kweli. Sasa kwa mfumo huo kufanya ngoma na D.VOICE ni kukupa nafasi ya kurudi tena kwenye top 10. Oh, you need to respect that. That's simple.
Meja Kunta aombe msamaha.
Jana tumeona show yako D.VOICE, umerudi mtaa nyumbani kule, umeua sana
Yeah.
Asante sana.
na hiyo tumeona pia hata ulikuwa na bosi wako Diamond.
Yeah, asante.
Moja ya kitu ambacho kilitushangaza wengi na labda ukituambia mwenye simu tutakuwa tunaelewa, ulipokuja kuandika mtandaoni ya kwamba jamani, mimi mwenyewe nimeona kama mlivyoona nyinyi.
Yeah.
Ina maana ilionekana ulikuwa unapigiwa simu sana kuhusiana na kile kilichotokea kuhusu Diamond. Kwa ukaribu, umekuwa kwa karibu sana na Diamond, akiwepo yeye, Zuchu, wewe upo.
Yeah.
Kutokujua jambo lolote la karibu la kifamilia kama lile limewashangaza watu.
Yeah.
Kauli yako ni ipi?
Kauli yangu lazima Watanzania wajue sisi tupo kama karibu kama familia, lakini by the way mfano mimi siwezi kuacha tu kuzunguka na Baba Levo kuhakikisha tour yangu inaendaje, michakato yangu, sababu dakika za mwisho kinachotukutanisha sisi wote sehemu moja ni kazi. Kwa Kwa hiyo hata naamini hamna tajiri ambaye anampenda mfanyakazi wake ambaye hampi faida yoyote. Kwa hiyo si mimi nilikuwa katika kutafuta faida yangu, katika kupambania ndoto zangu. Kwa kina Baba Levo huko tunatafuta tujue show tunafanya kwenye ukumbi gani, nani na nani atatusupport. Kwa hiyo sikupata muda mrefu wa kuongea na Simba kusema kwamba Simba sijui kaoa, mimi nimeona tu. Sababu hata mzee hapa katikati nimeonana naye mara moja moja, kwa sababu mimi nimeomba tuseme kama likizo fupi tu ya kufuatilia swala langu.
Yeah.
Kwa sababu tuna mtindo wa kwenda ofisini mara kwa mara, kwa mzee mara kwa mara tunapanga mipango, lakini sasa nikaomba nichukue muda huu mimi binafsi kuhakikisha timu yangu itaondokaje, italala wapi, nani atatusaidia. Ndio kama hivyo kuwatafuta kina Manda, sio rahisi kuwapata matajiri hao ndugu yangu. Mara wapo huku kufosiana michongo kama Baba Levo naye mara aende kwenye jimbo lake.
Yeah.